Je, ufanyaje ikiwa yale uliyoyaota yametokea na unataka uyabadilishe yasiendelee kama yalivyotokea? Hili ni swali ambalo asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza swali la namna hii. Wamekuwa wakijiuliza, je, wanawezaje kufanya ikiwa yale aliyoyaota yametokea kama alivyoota, lakini anataka kuyabadilisha ili yasiendelee kama yalivyotokea. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo ambayo unaweza kuyafanya ili kuyabadilisha yale ambayo ulishayaota yasiendelee kutokea. Yamkini unakuta labda ulishaota ndoto na ikatimia, lakini unajikuta upo kwenye hiyo hali ambayo tayari ulishaota. Je, ni namna gani ambayo unaweza kufanya, vitu gani ambavyo unaweza kufanya ili yasiendelee kutokea, usiendelee kubakia kwenye yale madhara ambayo tayari umeshaingia kwenye hayo madhara. Je, namna gani ambayo unaweza ukafanya? Namna gani ambavyo unaweza ukafanya? Hili swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na wengine wamekosa majibu na wengine wameshindwa namna ya kufanya. Unakuta mtu yupo kwenye hali leo kuota ndoto fulani na akajikuta tayari yupo kwenye hiyo hali. Sasa anatamani kutoka ila anakuwa anashindwa. Je, namna gani anaweza kutoka? Kwa hiyo kwa siku ya leo nimekuletea somo hili, kuna jambo kubwa ambalo utajifunza. Je, unawezaje kufanya ikiwa yale uliyoyaota yametokea kama ulivyoota, lakini unataka kuyabadili ili yasiendelee kama yalivyotokea? Je, namna gani unaweza ukafanya? Namna gani au jambo gani unaweza ukalifanya ili yale uliyoyaota yametokea na kama ulivyoota, yani yametokea kama ulivyoota, lakini unataka kuyabadili ili yasiendelee kama yalivyotokea. Kabla hatujaangalia mambo ambayo unaweza kuyafanya ili kuyabadilisha yale ambayo tayari ulishaota na yakatokea, sasa wewe hutaki yaendelee kutokea, namna ya kufanya. Kabla hatujaangalia, ningependa kukukumbusha, kama wewe ni mara yako ya kwanza na bado hauja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na watu wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili uwe miongoni mwa watu wenye akili na watu wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku, na hautajutia kutumia MB zako kutufuatilia, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza na litakusaidia. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende tuendelee. Je, ufanyaje ikiwa yale uliyoyaota yametokea kama ulivyoota, lakini unataka kuyabadili ili yasiendelee kama yalivyotokea? Tutasoma kitabu cha Danieli. Tutaanza na kitabu cha Danieli sura ya 4 na mstari wa 28 hadi wa 37. Tutaangalia kitabu cha Danieli sura ya 4 na mstari wa 28 mpaka mstari wa 37. Nataka tukaangalie jinsi ya kufanya ikiwa yale uliyoota yametokea kama ulivyoota, lakini unataka kuyabadili ili yasiendelee kama yalivyotokea. Unataka kuyabadili, unataka kuibadili ile hali isiendelee kama ilivyotokea. Namna gani unaweza ukafanya? Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli 4 na mstari wa 28 imeandikwa, hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo Jambo hilo likatimizwa likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ulikuwa maji kwa umande, uliloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe? Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Basi mimi Nebukadneza namhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli, na kwa njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuadhili. Umeona taarifa, unatakiwa utambue. Umeona taarifa ya hukumu ya adhabu ya kuwa atakuwa kichaa Nebukadneza alipewa kwa njia ya ndoto. Yaani taarifa huyu Nebukadneza alishapewa kwa njia nini? Ya ndoto. Umeona taarifa ya hukumu ya adhabu ya kuwa atakuwa kichaa Nebukadneza alipewa kwa njia ya ndoto. Unaweza unaona hapo ukisoma kitabu cha, kulikuwa kuna uwezekano wa huyu mfalme Nebukadneza adhabu yake kupunguzwa, kwa sababu ukisoma kitabu cha Danieli 4 na mstari wa 32 imeandikwa, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Umeona neno la Mungu linasema hata utakapojua, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu. Yaani hapa kilichokuwa kinatakiwa Nebukadneza tu ni kujua. Maanake angejua mapema, inamaanisha pia adhabu yake ingepunguziwa. Angejua tu mwanzoni, angekiri mwanzoni, asingeweza kuingia katika madhara haya. Umeona? Angejua. Kwa hiyo unaweza, nisikilize kitu cha msingi. Unaweza ukatumia damu ya Yesu Kristo kuomba kupunguziwa au kufutiwa hicho kipindi cha adhabu ambacho unapitia. Unaweza ukatumia damu ya Yesu Kristo ukaomba, unasema natumia kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu, naomba nifutie adhabu hii naipitia. E Mungu, nakuomba, ninakiri kwako nimekosa. Ukakiri, ukaonyesha unyenyekevu kwa Mungu, ukaambia Mungu naomba nipunguziwe. Mungu naomba nifutie hii adhabu ambayo napitia katika jina la Yesu Kristo. Kuna asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiwa katika madhara kwa sababu walipuuzia ndoto ambazo waliziota. Watu wengi wamejikuta wako katika madhara ambayo kwa sababu hayo madhara wameyapata kwa sababu walipuuzia ndoto ambazo waliziota. Walipuuzia ndoto ambazo waliziota. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeingia kwenye madhara kwa sababu ulipuuzia ndoto ambazo uliziota. Na unaweza ukajikuta umeingia kwenye madhara kwa sababu ya kupuuzia ndoto ambazo uliziota. Kwa hiyo unaweza ukatumia damu ya Yesu Kristo, ukatumia damu ya Yesu Kristo kuomba kufutiwa adhabu, kuomba kufutiwa adhabu ambayo unaipitia, adhabu, kufutiwa kifungo, kufutiwa adhabu ambayo hiyo ya ndoto ambayo uliota. Unatumia damu ya Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki na anasikia katika jina la Yesu. Unaambia Mungu naomba nipunguzie, unatumia damu ya Yesu Kristo kufutiwa adhabu ya kipindi kigumu au adhabu ya hiyo ndoto ambayo ni matokeo ya ndoto ambayo uliota na ukaipuuzia. Kwa hiyo unaweza kumwomba Mungu kwa kutumia damu ya Yesu Kristo akakupunguzia adhabu. Mtu wa jinsi hii kama Mfalme Nebukadneza angeweza kusaidiwa kwa njia ya kuombewa. Mtu wa namna hii, mtu wa namna hii kama Nebukadneza angeweza kusaidiwa kwa kuombewa pia. Angeweza kusaidiwa kwa kuombewa.
Unaweza ukatoka kwenye adhabu ambayo umepitia kwa sababu ya kupuuzia ndoto kwa kusaidiwa kuombewa. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 13 hadi wa 15. Kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 13 hadi wa 15, neno la Mungu lasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, na wamwombee na kumpa mafuta na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Umeona neno la Mungu lasema hivi, mstari wa 15, Yakobo 5 tu tuende mstari wa 15. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kwa mtu wa namna hii kama Nebukadneza kulikuwa kuna uwezekano wa kumwombea kwa Mungu na Mungu angemsamehe, kwa sababu Mungu amesema kwenye kitabu cha Yakobo 5 na Yakobo sura 5 na mstari wa 13 hadi wa 15. Mungu amesema kabisa kwenye kitabu cha Yakobo 5 sura 5 mstari wa 13 hadi wa 15. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, na wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kwa hiyo mtu anaweza pia akaombewa akatoka kwenye madhara yale ya ndoto kwa sababu ya kupuuzia ndoto, kwa kupitia maombi akaombewa kwa imani, akaombewa na anaweza akatoka kabisa katika jina la Yesu Kristo. Yes, ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza kupitia mafundisho yetu. Lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu sana.